Shirika la ndege la Rwanda limetangaza kuwa limebadili njia za safari zake baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kulifunga anga lake kwa ndege zote za kiraia na serikali zilizosajiliwa au zenye makao nchini Rwanda. Shirika hilo la ndege linalofanya safari za kitaifa na kimataifa limesema linafanya kazi yake kuhakikisha mbadala salama na bora zaidi, likipunguza usumbufu kwa abiria wake. Siku ya Jumanne, mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kongo ilitoa notisi ya ndani kuhusu marufuku rasmi ya kuruka juu ya anga na kutua katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ndege zote za kiraia na serikali zilizosajiliwa Rwanda au zilizosajiliwa kwingine lakini zenye makao yake Rwanda kutokana na ukosefu wa usalama unaosababishwa na vita. Uamuzi wa kupinga marufuku ndege za Rwanda umetokea baada ya mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Kongo kuanza tena siku ya Jumanne katika eneo la Lubero, jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kongo. Tangu Januari 26, watu zaidi ya 3,000 wameuawa, 2,880 wamejeruhiwa na zaidi ya watu 500,000 wameyakimbia makazi yao, ikiongeza idadi ya wakimbizi wa ndani kufikia milioni 6.4 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Watu wa M23 kwa sasa wanaudhibiti mji wa Goma na wametangaza utawala wao katika mji huo, huku Kinshasa ikiituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao na kutuma vikosi vyake mashariki mwa Kongo tangu mashambulizi ya hivi karibuni yalipoanza, ila Kigali imekanusha madai hayo. Kwa habari zetu za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, karibu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.